Sikiliza sasa.
Mimi si mpenzi wangu bana. Maana unazunguka zunguka tu.
Unajua napenda sana movie za Jet Li ya Fulo hujaweka.
Sasa mpenzi, mambo ya movie tena yanatokea wapi jamani eh?
Mimi movie nazipenda.
Wewe hujui kilichonileta mimi hapa?
Wewe?
Unaona nikujua tujafanya chochote mimi na wewe.
Okay, hiyo usijali. Unajua leo energy na panado hujaniletea.
Nini?
Energy na panado.
Energy ya nini tena eh? Unataka kujua au?
Hapana.
Sasa energy ya nini tena?
Unajua mimi chupa ya chai haipozi. Eti haipozi, inapoza chupa ya chai inapoza kwangu.
Oh my God. Nini unamaanisha nini? Sijakuelewa ujue hapo.
Leo lazima nipate miogo mibichi, karanga.
Hivi unaleta habari ya miogo mpenzi, mimi nimekuja muda wote nimekaa hapa. Najua tunaendelea mambo yetu na unaniambia habari ya miogo sijui kitu gani.
Tutaendelea. Unajua hivyo vitu havihitaji kukurupuka. Havihitaji kukurupuka kabisa. Kwa hiyo
Yaani mshanimaliza kila kitu hapa mimi jamani eh? Mshanimaliza kila kitu.
kwa usijali wala
Nisijali vipi hivi nafikiri nani anaweza kunisaidia mimi shida yangu eh?
ni mimi hakuna mwingine bwana.
Wewe kama hivi unaniambia masuala sijui ya miogo sijui ya energy sijui nini. Inakuwaje yani?
Upo serious kumbe unahitaji?
Mungu wangu jamani. Ita unaniuliza niko serious. Kwa nini unaniuliza tena hivyo? Ina maana wewe si mtu wangu, ni mpenzi wangu au? Au unataka nikatafute mwingine?
Ndio mimi ni kuchiti dhambi bwana.
Kuchiti dhambi basi ni inabidi unionyeshe mapenzi. Kwa hiyo tunafurahi sana kipenzi changu jamani. Acha mambo yako bwana kipenzi.
Unanitekenya wewe, unanitekenya.
Wewe unajua unavyocheka mimi ndo nafurahia eh? Tunataka tu enjoy hapa.
Upo wewe unanitekenya bwana.
Eh. Yako bwana kutegemea kitu gani mpenzi? Kwani mambo hayo unajua bwana?
Unanitekenya.
Ifaa kama unajua mambo haya bwana mpenzi, acha mambo yako.
Bwana unanichungulia.
Sasa bwana unafunika funika. Unafunika nini sasa eh?
Unanichungulia bwana.
Na kuchungulia kitu gani? Kuna cha kuchunguliana hapa wewe unajua vizuri mimi?
Wewe unanitekenya wewe.
Acha mambo yako bwana.
Mtoto wewe, ungajiwa kwenye kiwanda cha kutekenya tekenya.
Mpenzi bwana, acha mambo yako basi. Mbona kama mtoto mdogo jamani, kwa mtu mzima eh?
Unajua zinaa Mungu amekataza, unajua Mungu hataki kabisa.
Hivyo una wazimu wewe nini? Sijakusikia vizuri umesemaje?
Tuliwafunza. Mimi nasemaje? Usijali, mimi na wewe tupo pamoja daima na milele.
Ah, hapo sawa kipenzi. Nikaja tena unataka kuniletea mambo ambayo siyaelewi.
Mungu awe pamoja nasi.
Mm.
Unajua nataka tupate watoto
Ndio kipenzi. Nataka wangapi?
wa ndani ya ndoa, sio kama hivi yani.
Sikuelewi kipenzi. Hebu upo serious au unanitania eh? Na bebe una matani wewe. Acha mambo yako basi.
Mimi sio matani mpaka malita nayo.
Sasa nini?
Yaani mimi mama amenikataza michezo mibaya.
Mm.
Amenikataza michezo mibaya kabisa.
Michezo gani hiyo?
Mibaya hii. Ananiambia wewe usicheze mchezo mbaya.
Michezo gani hebu mpenzi unaweza kunifafanulia mchezo mbaya ni nini? Ni huu upi huo?
Yaani kwa mfano ya kukabana.
Ah, okay. Nikajua mambo yetu. Sasa unajua tena jamani kipenzi.
Ndekenya bwana.
Ah, acha mambo yako.
Ndekenya.
Jamani.
Wala kufanya mapenzi mpaka tuoane.
Nini?
Tuoane ndo tunafanya mapenzi, tunaoana kabisa. Kwa hiyo
Kwa kumbe unanipotezea pia muda wangu, si ndio? Kwa hiyo umekuja kunipotezea muda wangu hapa mimi, si ndio?
yote booster. Sina booster leo.
Tena nikwambia kitu, tena iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu. Umenielewa sijui? Iwe mwanzo na mwisho na ukome tena kunipigia simu.
Sasa leo ameondoka kweli huyu. Sio kwamba ilikuwa staki, hamna. Nataka sana kupiga mzigo. Shida sasa nishazoea kubusti. Mikaranga mbichi, miogo mibichi, asali mbichi, energy kuchanganya na panado, lakini atafikiria mimi nishapata mwanamke mwingine. Ila fresh, sema nimempa ukweli zinaa sijui, lakini sasa ndo hamna, lakini sio sababu zile. Wewe kijana leo aje demu geto umwache?